Mtu wangu wa faida, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni RS Sports, sehemu ambayo inakusogeza karibu na yale yote ambayo yanahusu uga wa kimichezo kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania vile vile. Wote tunamjua Karim Mandonga ambaye amejitolea umaarufu mkubwa sana kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa nchi za Afrika Mashariki hapa na kati. Karim Mandonga alijizolea umaarufu kwa mara ya kwanza kabisa alipopigana na Kaoneka. Alikuwa na tambo nyingi sana, lakini mwisho wa siku akapigwa, akachabango vya kutosha. Lakini mbali na kupigwa ikawa tofauti. Mandonga alipoteza, lakini akajizolea umaarufu mkubwa sana. Mwisho wa siku akapata endorsement. Umeona bwana, na mashabiki wa Mandonga mara zote hawatakagi Mandonga ashinde, wanataka Mandonga apigwe, na wenyewe wameamua kuwa naye bega kwa bega na kumsupport Mandonga mpaka wamuue. Pambano la mwisho la Mandonga alicheza Arusha. Alicheza Arusha msimu huu hapa sikukuu, na kitu ambacho kidogo kilizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo wakati wanatambulishwa kupima pima uzito pale namna gani vipi alivyomchapa kibao yule jamaa. Kwa Mandonga ni mtu ambaye yeye ni mtu wa kwenda na tension, na mara zote akiwa anapigana lazima atoke ile ngewi, lazima atoke turu bwana usoni. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mbunge wa Lang'ata ambaye alikuwa ni mtangazaji maarufu sana nchini Kenya, ambaye amefanikiwa kwa ukubwa sana, mbali naye kuwa mbunge, anaitwa Jalango. Ameposti picha ya Mandonga akiwa amebebwa juu, picha fulani hivi maarufu sana inafahamika of course, na ameandika "Mandonga is coming on 14th, if you know you know." Umeona bwana, akwambia Mandonga anakuja tarehe 14. So ni tarehe 14 mwezi huu hapa Januari, ama ni tarehe 14 mwezi ujao, mwezi wa pili wapenda nao. Kama unajua unajua tu, au sio bwana? Kuna jamaa mmoja anaitwa Jimal_roho safi anasema ngumi ya sungunyo, huyu Mandonga hujua kuchocha, au sio bwana? Lakini Nasra Yusuf kaeka emoji ya kucheka, can't wait. E bwana, Mandonga amepigana hapa nyumbani Tanzania, ana ngumi ndoike, lakini ana ngumi ya mpeleso mpeleso. Umeona bwana, na zile ngumi zake za kupiga kama ngoma. Sasa nakosa picha hilo pambano ambalo atalipiga nje ya mipaka ya Bongo, au sio? Lakini mbali na kwenda kupigana kule, tunajua mabondia wengi wanatokaga Kongo, au sio bwana? Sija kusikia bondia kutoka Nairobi, kutoka Kenya, kutoka Mombasa. Huko ni maarufu kwa uimbaji na waigizaji. So Mandonga anarudisha taji nyumbani, lakini mbali na Mandonga kuwa maarufu, yeye apigwe ama apige, mshindi ni yeye. Hii ni RF Sports. Mimi ni mtu wako wa faida. Usiache kusubscribe na kushare.